Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alkarim aljawad, khalaqa al-insana wa ja'ala lahu as-sam'a wal basara wal fuad, anzala al-ghaytha fa ahya bihi al-bilad wa akhraja bihi nabata kulli shay'in rizqan lil-ibad. Nahmaduhu ta'ala hamda at-ta'i'in al-'ubbad wa natawakkalu alayhi tawakkula al-mukhbitin az-zuhad. Ashhadu an la ilaha illa Allah al-mudhill al-had, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul asyad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in az-zuhad. Amma ba'd, fa ya ayyuha al-hadirun, enyi mliohudhuria, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Alhadirun, enyi mliohudhuria, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Innahu falaqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumwogopa Allah. Waqaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, liudhakirakum, kwa kukumbusheni nyinyi, haula fadli talabi ilmi, juu ya fadhila za kutafuta elimu. Ya ummata alislam, enyi umma wa Kiislamu, taallamu dinakum, jifunzeni dini yenu. Fa inna alilma nurun wa hudan, hakika elimu ni nuru na ni uongofu. Waljahlu dhulmatun wa dhalalun, na ujinga ni giza na ni upotevu. Taallamu fa inna alulamaa alwarathatul anbiyai, jifunzeni kwani wenye elimu ndiyo warithi wa mitume. Wal anbiyau ma warathu dinaran wala dirham, na tambueni kwamba manabii hawakurithisha dinari wala dirham. Innama warathu alilma, walichorithisha ni elimu pekee. Alilmu rifatun fi dunya wal akhirah, elimu ni cheo cha juu sana duniani na kesho akhera. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah jalla jalaluhu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, amewanyanyua daraja Mwenyezi Mungu wale walioamini kati yenu. Walladhina utul ilma darajat, na wale wenye elimu pia. Qala alayhi salam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, idha mata al-insan, pindi atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, katika matendo yake yote, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariya, sadaka ya kuendelea, au ilmin yuntafau bihi, au elimu yenye kunufaisha watu, au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mwema aliyemwandaa atakayemwombea baada ya kufa kwake. Taallamu ayuha almuslim, jifunze dini yako wewe Muislamu. Falaisa almar'u yuladu aliman, hakuna mtu aliyezaliwa akiwa na elimu. Walaisa alalimu kaman huwa jahil, na hakika mwenye elimu si kama yule asiye na elimu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna, hivi je wanafanana wale wenye kujua? Walladhina la ya'lamuna, na wale wasiojua. La yastawiyani mathalan, hakika hawafanani watu hawa. Alilmu sababun li khashyati Allahi ta'ala, elimu ni sababu ya kumwogopa Allah mtukufu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah jalla jalaluhu, innama yakhsha Allah, hakika wenye kumwogopa Allah kikweli kweli, min ibadihi ulamai, ni wale waja wake wenye elimu. Ikhwata al-iman, ndugu katika imani. Al-ilmu sababun lidukhuli al-jannati, elimu ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, man salaka tariqan, yeyote mwenye kufuata njia, yaltamisu fihi ilman, akitafuta elimu kupitia njia hiyo, sahala Allahu lahu bihi, Mwenyezi Mungu humrahisishia mtu huyo, tariqan ila jannati, njia ya kuingia peponi. Ndugu zangu katika imani, elimu ni yenye kutangulizwa kabla ya matendo na kauli. Aliambiwa Mtume Muhammad aseme kumwombea Mola wake, ewe Allah nizidishie elimu.
Ndugu zangu, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe pamoja na wale wenye kusikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Ashkurukum bihusni istimaikum, na kushukuruni kwa kunisikiliza. Wajazakumullahu khairan, na Allah awalipe kila lenye kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.